Naam, kama kawaida kutoka ndani idara ya Acheche Production. E bwana, leo tuko na kampuni kubwa ya Universal na tuko tayari kabisa kuwaletea kitu wanachokiita The Great Wall, yani kuta kuu. E bwana, hizi ni kuta ambazo zimetengenezwa katika nchi ya China na hii ni moja kati ya maajabu saba ya dunia ambayo imetengenezwa katika nchi ya China. Lakini leo tuko na wageni ambao wanaitwa W News ama Wasafi News, kama kaos, kama dawa, kama kawaida. E bwana, hii ni moja kati ya filamu ambazo zinaonyesha ni jinsi gani China ilivyoweza kupambana vita na kulinda kuta kuu ndani ya nchi hiyo.
Yes, mambo vipi? E bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV. Kama umeshawahi kuishi Uswahilini kama Tandale hivi, Manzese, sijui Magomeni, nafikiri ushawahi kupitia maisha ya kwenda kwenye vibanda umiza. Na wengine kama mnakumbuka mlikuwa mnaiba hela kabisa, na hata mimi pia nishawahi kupitia kwenye kitu kama hicho, nishawahi kuiba hela kwa ajili ya kwenda kwenye kibanda umiza kuangalia movie zile ambazo zimetafsiriwa zile, na ndo zilikuwa ndo movie ambazo zilikuwa zina utamu na ndo movie zetu ambazo sisi tunaangalia Uswahilini, kwa sababu sisi watu wakishua tukae tuangalie movie ambazo hazijatafsiriwa. Na leo nimemtembelea moja kati ya mshikaji ambaye anafanya kazi ya kutafsiri movie kutoka kwenye lugha ya Kiingereza na kuja kwenye lugha ya Kiswahili ili kuleta utamu fulani ili tuelewe, au sio? Anafahamika kama DJ Mack. Bro, inakuwaje?
Ase, poa sana.
Kama kawa.
Fresh kama kawaida.
Bwana, kwanza natamani kufahamu kutoka kwako na mtazamaji wa Wasafi TV kupitia Wasafi News wanatamani kufahamu hii shughuli ya kuanza kutafsiri movie ulianza lini na ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukasema da, mimi nataka nifanye hii kazi?
Okay, nilianza mwaka 2000 kamili. Nakumbuka kipindi kile nimeenda Mererani, nilikuwa nachimba wana Apollo kipindi kile. Nikaona kuna watu wanatafsiri, nikacheki nikavutiwa sana. Lakini kabla hapo, kabla sijaenda Arusha, nilikuwa niko Dar es Salaam, nilikuwa naangalia video katika Bandaumiza, nilivutiwa sana na Mkandala. Lakini nikacheki wale jamaa jinsi wanatafsiri, nikaona mbona mimi hawaniwezi, alafu utafsiri wao sio kama wa Mkandala, nikasema ngoja nijaribu. Nakumbuka nilitafsiri picha moja tu, ilikuwa kama majira usiku usiku hivi, maana ile asubuhi asubuhi mchana nilikuwa naogopa. Lazima yani kuna shows, yani kwamba ni watu wengi katika banda, yes. Sasa ile aibu aibu ile ilibidi sasa nianze kujificha kwenye saa 12, saa 1 nikaanza. Asema mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Kuanzia hapo mpaka leo jina langu limekuwa kubwa.
Kwa mwanzo ulikuwa unatafsiri movie live kwamba mpo kwenye kibanda hivi unatafsiri au ilikuwaje?
Ilikuwa ni live moja kwa moja katika banda, unaweza kukuta watu zaidi ya 200, 300, kitu kama hicho. Nilianzia huko.
Wengi tunajiulizaga maswali mengi sana. Wakati mwingine mnatafsiri movie za mpaka za Kichina, wakati mwingine mnatafsiri movie za Kizungu, wakati mwingine mnatafsiri movie za Kivietnam. Maswali mengi ni kwamba mnajuaje lugha zote za mataifa hayo mpaka mnaweza ninyi kutafsiri movie, au mnatupiga chenga tu, mnatumia maujanja mengi?
Okay, kuna vitu vingi pale. Cha kwanza filamu kama za Kichina, hizo za Kithailand, yani zote zile ambazo lugha zetu, yani lugha zao ni ngumu sana sisi kuzifahamu, huwa wanaweka subtitle. Lakini sasa inapotokea filamu ni nzuri, sasa inabidi uwe mwana psychology, unaangalia kumbe pale hivi, lakini inakuwa ni mara chache sana zinakuwa hazina subtitle. Mara nyingi inakuwa na subtitle, huwa tunazitoa, alafu sisi huwa tunatafsiri kile ambacho watu tu wanavyozungumza.
Na ile ambayo haina subtitle?
Sasa hapo ndo kuna changamoto, lakini inatokea ni nadra sana huwa tunafanya kitu kama hicho. Inakuwa kama mwana psychology, inabidi tu unaangalia kumbe hapa hivi, lakini mara nyingi zile tunaziachaga.
Changamoto ya kutafsiri movie iko wapi?
Changamoto ziko nyingi. Kwanza serikali tutambui, na wakati hii ni ajira mpya, ni ajira ambayo imezalisha vijana wengi sana. Kama vile wanavyosema serikali tujiajiri. Mimi naweza nikasema labda ungekuja tu pale Jumatatu pale ambapo tunafanya shughuli zetu Kariakoo, mtaa Likoma na Agre, waangalie shazi la vijana, zaidi ya vijana 200,000 wanakuja pale kwa siku ya Jumatatu, na hao tena pia wana familia zao na watu wa mikoani. Kwa hiyo ni ajira ambayo naweza nikasema kutoka bodaboda, bajaji inafuata ya kwetu. Ni moja kati ya kiwanda kizuri sana cha ajira.
Unakumbuka movie yako ya kwanza kabisa ambayo ulitafsiri na ulifanya vizuri ikaenda sokoni, unakumbuka ilikuwa ni movie gani?
Sikumbuki, lakini filamu ambazo ilifuata ni kama ni Titanic, ile ndo naikumbuka kwamba nilikuwa ni filamu za mwanzo mwanzo.
Labda pia tunatamani kufahamu ni vijana wangapi ambao ushazalisha sasa hivi wanafanya kazi ya kutafsiri movie?
Binafsi mimi kwangu wamepita kama 10, lakini sasa hivi tuko zaidi ya 100, naweza nikasema kama 200. Sasa hivi wapo, na hao ambao nawafahamu mimi tu, lakini ukiingia katika kila mkoa kuna watu wao.
Yaani kwa maana hiyo kiwanda hiki sasa hivi kina watu zaidi ya 1000 na ambao ni ma DJ tu peke yake. Lakini naweza nikasema idara hii ya kwetu sisi sasa hivi ina watu si chini ya milioni 10 wanafanya hii kazi. Na
Wasanii wa Bongo Movie bwana wamekuwa wakilalamika kwamba hichi ambacho mnakifanya ninyi sasa hivi kimekuwa chanzo au sababu ya kuua soko la kazi zao kuuzika. Kwa maana ya kwamba sasa hivi watu Bongo Movie hawaangalii, watu watatafuta movie za Kikorea zilizotafsiriwa, watu watatafuta movie za DJ Mack za Kizungu zilizotafsiriwa, watataka waangalie. Bongo Movie hawaangalii tena. Una kipi cha kuzungumza ama unaposikia kauli kama hiyo, wewe una mawazo gani ama una comment gani?
Cha kwanza mimi nasema sio sababu sisi kuwa tumewaharibia kazi zao, kwa sababu kwanza hii kazi imeanza kunako miaka ya 80, alianza Mkandala, ikaja 90 na mpaka miaka ya 2000 hapa ilishamiri sana hii kazi yetu, na ya kwao pia walikuwa wanafanya hivyo hivyo, yani kwamba na wote tulikuwa tuko sambamba. Mimi nadhani kitu ambacho wao kimewaharibia ni kimoja ama viwili ama vitatu, naweza nikasema. Cha kwanza walikuwa hawataki kuingiza watu wapya. Yani wale makonki walitaka wao wao tu, yani nafikiri unawajua wakina Kanumba, wakina Rei, wakina Stu Babu Waji, walikuwa wanataka wao wao tu. Kwa maana hata kama ni filamu wanaambia bwana tunakuomba cheza, wanataka wao ndio wawe nafasi ya kwanza. Hawataki tu hata wapite, labda wawe kaka, wawe shangazi, mtu ambaye labda anaweza akapita akatoa ushauri. Yaani kwa maana walikuwa hawataki ingizo jipya. Alafu cha pili, yule muhindi wao ukipeleka pale filamu yako watasema hii filamu ili inoge mchezeshe fulani. Umeona? Kwa maana mpaka filamu itoke lazima fulani. Kwa hiyo nawe pia ikawa imeua. Alafu cha tatu nadhani nikasema walikuja watu sasa wanataka kufanya kazi zao wao wenyewe, kwa sababu kule kwa Wahindi wanabaniwa. Sasa hao ndio wakawa wanatengeneza filamu ambazo hazina viwango. Alafu hii brother, hii kazi yetu ama filamu kucheza inahitaji fedha nyingi sana. Cha kwanza kama vile nilivyomsikia Diamond kwamba ile My Number One alitoa si chini ya milioni 50. Alafu unakuja kulinganisha filamu ya kibongo, utakuta star mkubwa anasema mimi filamu yangu nimecheza milioni 10. Hapo ndo nashangaa. Kipande cha dakika 2 na sekunde kadhaa kinachukua milioni 50, alafu filamu ya masaa 2 ichukue milioni 10. Hebu angalia what a different kubwa sana. Kwa maana lazima utakosa vitu vingi vya kufanya filamu ionekane ni filamu. Kwa hiyo haya yatakuwa ni kama maigizo tu ya kwenye jukwaa, kama vile mnajifurahisha tu basi. Kwa hiyo filamu inahitaji wawekezaji. Kikubwa nacho hicho, uwekezaji ulikuwa haupo katika Bongo Movie. Angetokea mwekezaji mkubwa hapa, ama msanii awe na producer wake, ama sio producer, yani kama awe na manager, utakuta msanii anajibeba yeye mwenyewe tu. Hilo ndo tatizo, walikuwa hawawekezi. Filamu inahitaji uwekezaji na filamu inahitaji story. Filamu inahitaji kila kitu kitimie, sound nini nini. Utakuta filamu ikibadilika kipande, labda mtu anaonekana hivi, baadaye ikaja kuonekana nyuma, sauti zinakuwa ziko tofauti. Umeona? Lakini hizi wenzetu hizi sauti inakuwa ni moja tu. Ukiwa katika upande wa bichi unashangaa masauti yale mengi mengi ya bahari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaanza kushusha. Alafu tena uje kumdanganya mbongo kwamba hii filamu hii ni nzuri, alafu akaangalia hii za kwetu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimewashusha. Alafu kingine naweza nikasema walivyoanza kuingia katika mambo ya digital social network, walianza kuingiza katika YouTube. Kwa hiyo wengi wao si maskini, na pia wakaanza kuingiza katika hawa Azam walikuwa wanachukua. Kwa hiyo watu wakawa wananunua kingamuzi wanaangalia Bongo Movie. Yeye analalamika soko lake ni bovu, ni kwenye CD, lakini huku kwingine mimi nafikiri wakizingatia huko wanaweza kufanya kazi kitu kama hicho. Hivyo ndio vitu baadhi ambavyo vimeangusha story. Ilikuwa ni budget zilikuwa ni ndogo, wao wenyewe walikuwa wahitaji watu wapya, na mpaka leo ukiangalia, hebu nitafutie muigizaji mpya ambaye ameingia na hit, hamna. Utakuta ni huyo tu anakuja Gabo, sijui Rei anang'ang'ania bado, mama wote washakuwa wanene kama mimi, na filamu ambayo inahitaji watu wenye muonekano vipi, sio mabibi, watu wanahitaji wasichana wadogo. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuja vikaua, alafu na maskendo nayo pia. Wao walifikiri kwamba skendo za mapenzi zinaweza zikawa ni nzuri, kumbe watu inaenda mpaka wakaanza kuchukia, wakaona ah. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu.
Hivi wateja wa movies, wateja wa kazi za movie ambazo zimetafsiriwa ni wa aina gani sana ambao DJ Mack huwa unawapata wewe?
Wa aina zote. Zamani tulianza na watu wa majumbani tu, yaani watu ambao hawana kisomo kizuri. Leo hii Huwezi amini ndugu yangu, mtu anasoma chuo kikuu anaambia bwana brother, mimi nataka bwana filamu yangu. Na huwezi amini pia napigiwa mpaka kwenye chuo kimoja cha Mainz Ujerumani, filamu yangu inafanyiwa utafiti wa zile lugha ambazo sisi tunafanyaje, tunazizungumza. Unakuta mzungu yuko darasani anasema bwana mimi hapa sijasikia unyunyu nini maana yake, unyunyu nini? Mbona hapa si nawaambie nini wanafunzi wangu? Naambia hapo unyunyu maana yake ni perfume, yani mtu kajipulizia. Umeona bwana? Ah, kumbe ni hivi. Haya, mtu anasema mnyama ume nini? Ah, mnyama ume ni kitu tu kama vile dubwana dubwana hivi la ajabu ajabu. Umeona? Aliniuliza hata kitu, bwana dubwana nini maana yake? Dubwana nini? Ah, dubwana ni kitu la ajabu ajabu tu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Filamu zetu pia zinafanywa tafiti katika nchi za watu, na kuna baadhi ya makampuni yalishatufikia sisi wenyewe, wanatutafuta na wanaanza kutufanyia sisi tafiti. Kwa hiyo serikali ijue tu kwamba hiki ni chanzo kipya cha mapato na kipanzo, ni chanzo kipya pia cha ajira kwa vijana.
Kitu gani cha tofauti sana kwa DJ Mack, tofauti na ma DJs wengine wote ambao wanafanya kazi ya kutafsiri movie hapa Tanzania?
Kikubwa ni umakini na pia kuielezea. Unajua mimi nafikiri wewe jamangu ni mzuri sana, ndio maana hata upo katika hii nembo kubwa kama hii. Umeona bwana? Nafikiri uelezaji ndio kitu kikubwa ambacho mimi napata mashabiki. Mimi na imani hata kama unajua Kiswahili lakini sio lazima yani utakuwa na uwezo wa kutangaza ama kutafsiri ama kama wewe kuwa mtangazaji, lazima upitie na mpaka uwe na kipaji hicho. Na kipaji peke yake hakitoshi, lazima ukiendeleze. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikiendeleza na pia watu wanavutiwa na sauti yangu na ule umakini na jinsi ya kuelezea. Nafikiri hicho ndio kikubwa kimenifanya mpaka leo mimi kuwa na namba moja, japokuwa nimeanza kabla hao wengi.
Labda kwa haraka haraka kabisa, yani ukifikiria DJ Mack, ni movie gani ambayo ilikupa shida sana kutafsiri au ilikusumbua sana? Whether changamoto ilikuwa lugha ama kitu chochote kile, yani ulitumia muda mrefu sana kuitafsiri?
Ase kwanza ilikuwa ni Prison Break. Kuna neno moja pale nikakuta infirmary, nikasema infirmary? Mbona mimi hii kitu sijai kuiona? Ilibidi nitafute mpaka dictionary, nikaja nikaona kumbe infirmary kumbe ni hospitali. Umeona? Wakati sisi tunajua hospital ni hospital. Umeona? Kwa hiyo ni baadhi ya vitu vigeni kila siku nakutana navyo na lazima niwe na kamusi ambayo pia inanisaidia. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto kwenye Prison Break, ikaja kwenye True Lies, nikaja katika engagement, vitu kama hivyo.
Na utaratibu wa kutoa kazi inakuwaje? Labda yani kwa mfano uharaka wako wa kupata movie mpya ambazo zimetoka na kuanza kuzitafsiri inakuwaje?
Ase mimi napata filamu zangu kwenye mtandao katika website ile ya Netflix na pia katika baadhi ya website nyingine. Ikiingia tu na nimejiunga kule. Kwa hiyo najikuta naitoa ujumbe, bwana kuna filamu fulani imeingia. Kazi yangu sasa ni kuipitia mwanzo mpaka mwisho, ikiwa imeniridhisha, kwa sababu wateja wangu wengi wanahitaji story. Kama inakuwa ni story nzuri, kama inakuwa ni mapambano basi ni mapambano. Hawataki zile ambazo ni za ajabu ajabu. Ziko nyingi ambazo naziacha. Naam, kwa hiyo natoa katika network tu basi.
Kigezo movie lazima iwe na mkono.
Iwe na mkono, iwe story imeshiba, yani kwamba ni katika filamu kwamba ionekane kwamba ina vigezo. Sio tu watu wanakaa hapa wanazungumza hivi vitu. Kwa sisi Waswahili huwa mara nyingi hatupendi hivyo, labda Mikocheni huko, watu kama hao.
DJ Mack, labda kuna master gani ambao wanapenda kufuatilia kazi zako ama ushawahi kuwapa kazi zako?
Ah, mastaa wako wengi. Kwanza niko na jamaangu hapa Amri Nana. Nafikiri kwamba huyu jamaa ni mtu mkubwa sana. Alafu Barnaba kuna siku moja alishakuja Kariakoo akawa anatafuta movie zangu, sikujua yani kwamba huyu ndo Barnaba kweli ama vipi. Nikamuuliza mara mbili tatu, ase kumbe ni yeye Barnaba. Kuna Nati, umeona. Alafu mpaka na kina Rayvanny, wote ni watu ambao wanaangalia filamu zangu. Ni watu wengi, mastaa wengi. Nafikiri kitu kama hicho.
Fresh. Ni mafanikio gani ambayo DJ Mack ameyapata tangu ameanza kufanya kazi hii ya kutafsiri movie?
Kikubwa kwanza umaarufu. Alafu pili naendesha maisha yangu bila kuwaza. Na familia yangu ambayo ni babangu, mamangu na wengine ambao wananifuata. Nawaendesha. Na pia nimefungua kama kasakos na wakopesha vijana wangu bajaji na Uber, umeona bwana, na mwenyewe na boxer hizi ambazo nawapatia pikipiki na kitu kama hicho, na pia na maduka kama mawili ya kuuzia CD Kariakoo, na pia na garage ya kutengenezea pikipiki, bajaji. Kwa hiyo alhamdulillah maisha mazuri.
E bwana, hayo ndiyo mafanikio ya DJ au kufanya kazi ya kutafsiri movie. Leo tulikuwa na DJ Mack ambaye anafanya kazi ya kutafsiri movie kutoka kwenye lugha mbalimbali na kuleta kwenye lugha ya Kiswahili ili kuleta utamu fulani hivi, udambwi dambwi fulani hivi, ili wewe ambaye unatazama ujisikie fresh. Mimi naitwa Mchaga OG, nyuma ya kamera ni mshikaji wangu anafahamika kama Bob Saye. Bwana fresh.
Na tuko tayari kabisa kuwaletea kitu wanachokiita The Great Wall, yani kuta kuu. Bwana, hizi ni kuta ambazo zimetengenezwa katika nchi ya China na hii ni moja kati ya maajabu saba ya dunia ambayo imetengenezwa katika nchi ya China. Lakini leo tuko na wageni ambao wanaitwa W News ama Wasafi News, kama kaos, kama dawa, kama kawaida. Bwana, hii ni moja kati ya filamu ambazo zinaonyesha ni jinsi gani China ilivyoweza kupambana vita na kulinda kuta kuu ndani ya nchi hiyo.